Kuna mahali mlikuwa mnafuga pale nyumbani, kuna mazingira kama kuna kibanda.
Ndio.
Banda dono kama ni la kuku.
La kuku.
Ni la kuku.
Ndio.
Hapa mahali kuna nguvu za giza. Mmefuga kwa muda gani hiyo mahali?
Ni muda mrefu, na wale kuku ni wa kijana wangu na yeye yuko hapa.
Yuko wapi? Hapo mahali kuna nguvu za giza. Nyumba nyeupe. Mahali hapa kuna banda iko hapa.
Ndio.
Si ni sawa?
Sahihi.
Hapo mahali kuna nguvu za giza. Wamekufa kuku wangapi?
Wengi sana.
Wengi sana tukiwa wameingiza. Mtu mmoja ambaye sometime wanapita kwenye hii mazingira ni like kama mwanamke anaokota machupa.
Ndio.
Naweza tuambia zaidi?
Namfahamu huyo bibi.
Eh?
Namfahamu.
Anaokota machupa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Na watu wanasema ni mchawi.
Ni kweli.
Naweza tuambia?
Ni kweli kuna bibi huwa anapita pale, anaokota machupa.
Aha. Aha.
Mara nyingi anapenda kuja mazingira pale nyumbani anakaa.
Anakaa. Huyo ndo sababu na watu wengi wanamuogopa.
Ni kweli.
Wanasema ni mchawi. Unaweza tuambia?
Ni kweli watu wengi wanamtuhumu kwa tuhuma za uchawi. Sasa imekuwa kama kero kwa jamii yote inayozunguka.
Yesu ashughulike na mchawi.
Jesus is going to do
Apigwe moto mara 7.
Fire 7 times.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tena.
In the
Say fire.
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 Hiyo ndio sababu ya hiyo kuku kuingiza hapo na kufa.
Amen.
Lakini kuanzia leo hivi nazungumza,
Ndio.
mtaenda hilo eneo, mkifika nyumbani kuna kitu mtakiona Jumapili kiletwe hapa.
Amen.
Muda huu ninaozungumza sasa hivi tayari kipo wazi. Kitaonekana live na Jumapili kiletwe mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Njoo nikubariki juu ya hizo kuku. Ziko ngapi sasa hii?
Zinafika karibia 10.
Karibia 10.
Ila mwanzoni walikuwa karibia 30.
30. Wengi tu wameshakufa.
Wengi wamekufa.
Wapo watu wanamfuga kuku.
Amen.
Nenda mkafanikiwe kwa jina la Yesu. Na wewe upako huu wa kuona hiyo nguvu na uchawi, nenda nawe Jumapili kalete. Ukaonekane na usiufishe, ulete madhabahuni. Kwa jina la Yesu Kristo, nenda ukafanikiwe. Amen. Una akili nyingi za biashara.
Ndio.
Ila anzisha bila mashaka utafanikiwa.
Amina baba.
Utakuwa na almost kama biashara 3.
Amina baba.
Kabla haijafika mwakani mwezi wa 3.
Amina sana.
Kuna biashara nyingi utafungua na itakuwa ni baraka na imekuwa.
Amen.
Karibu mtumishi, swali lako ni lipi?
Nilikuwa na swali.
Ndio.
Swali langu lina mambo mawili.
Aha.
Kwanza kujua, lakini pili kwa ajili ya kanisa kujifunza.
Aha.
Moja, mwaka 1988 nilikuwa nacheza mpira uwanja wa Nelson Mandela. Nikaumia mguu, goti hili.
Aha.
Na bado huwa linakuwa na shida. Sasa goti hili lilipoumia katikati hapa, nimekuwa nalo tatizo linatulia, fanya maombi, saa ingine naenda hospitalini wanasema mna kitu. 2018 vijana wangu huyo hapa. Hebu simama. Na yeye akaumia goti. Mimi nilikuwa na umri wa miaka 22 by then. Nilikuwa na miaka 21. Yeye alipofikia miaka 22 na yeye goti la kulia.
Na hilo hilo.
Wakanambia nitafute vyuma tumwekee. Madaktari waliokuwa nao kule Manyara wakanambia hapana, mlete. Nimpeleka kuweka vyuma, akawa ametibiwa kama hiyo halivyo. Hilo la kwanza. La pili, nilipofika chuo kikuu mwaka wa 3, watoto wangu nao wakafaulu na baadhi ya wadogo zangu kwenda chuo kikuu, mimi nikasimama masomo. Ajabu, Na wao walipoenda chuo kikuu, wote wawili walienda chuo kikuu. Walipofika mwaka wa tatu na wao wakastop. Kwa mazingira tu yakatokea wakastop. Sasa nitaka kujua ni nini.
Mtu mmoja mwanamke, mahali uko unatoka, kuna mahali kulikuwepo na nyumba na nyumba, lakini kulikuwepo na ufugaji na mazingira ulikuwa unakaa. Na don't know kama huyu mwanamke sasa yuko, lakini hapo ndo sababu mahali iko inatoka. Kwa huyu mtu mwanamke, naona kuna vita vya familia na huyu mtu. Unaweza kutuambia zaidi mtumishi? Miaka nyingi.
Nakotoka miaka mingi.
Miaka nyingi hata kabla hujapatwa na hii shida ya mguu,
Namkumbuka. Namkumbuka.
ambayo huyo alikuwa anakujua zaidi, mwanamke mmoja maji ya kunde.
Huyo ni bibi ambaye alikuwa ni mke wa mjomba wa babangu.
Ulikaa pale kwa muda gani?
Nikaa muda baada ya baba kumwacha mama, nilipelekwa pale. Baba alimuita mdogo wake ambaye ni mtoto wa yule bibi, nikapelekwa pale. Sasa nikiwa pale nilikuwa napenda kusoma. Akawa ananiambia kwa nini unapenda kusoma? Nataka kuwa Alex. Alex alikuwa ni katibu wa kijiji. Kwa hiyo kila saa alikuwa analalamikia kwamba unataka kuwa Alex wewe? Unataka kuwa Alex wewe? Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo.
Kwa hiyo akaona kama kuna maendeleo makubwa.
Kwamba mimi nataka kuwa Alex. Sasa Alex alikuwa ni katibu wa kijiji pale. Kijiji kimoja kinaitwa Mamba. Baadaye kutokana na maisha niliyoishi pale na shida shida nyingi, changamoto nyingi, ndio nikachukuliwa tena kurudishwa kwa bibi mzaa baba. Baadaye nikapelekwa Musoma kwa baba yetu mdogo, na baada ya hapo nako nikapatapata shida, ndio nikaenda kutafuta alikoolewa mama, ambako nilienda juzi.
Wakati chanzo cha hii eneo mahali imetoka, baada ya kutoka pale ndio ulipata shida ya miguu hapa hapa.
Baada ya kutoka pale niliondoka kwenda Musoma. Niliporudi Musoma nikaenda kwa alikoolewa mama, sehemu nyingine ambako ni wilayani. Sasa pale kuna mama mdogo wa baba alioa mama. Na yeye alikuwa ananilalamikia, anasema kila michezo ikija unachaguliwa wewe kwenda Omiseta, kwenda wapi? Ina maana hakuna watu wengine. Sasa tuligombana sana wakati naenda kucheza, kufika nikaumia. Na hata siku ya uwanjani.
Simama wa mjeshi, muangalie mama kati ya watu.
Anafanana nawe ni bibi.
Pigia Yesu makofi.
Akanambia wewe unachaguliwa, ina maana hakuna watu wengine. Ni wewe tu peke yako. Na hata nilipoenda kucheza mpira, siku nimefika, naingia uwanjani nilichelewa, mpira ulikuwa umeshaanza. Captain akanifukuza, anambia bwana mpira huwezi kucheza, wameloga sana. Mimi wameroga sana.
Wasema wameroga.
Nenda nje mpaka salimia dawa zetu tumeweka kwenye salimia ucheze. Mimi nikawa nagoma. Tukaanza kusukumana mpaka refaria alitaka kutupatia kadi. Baadaye mimi nikagoma kabisa na kweli nikaumia, sikuweza hata kucheza huo mpira tena. Kwa hiyo mazingira yalikuwa namna hiyo.
Hivyo ndo vyanzo vya huyo mama. Simama. Simama mtumishi. Amen. Na wale watoto wako waje hapa. Ngoja tutenge hiyo roho. Amen. Shikane mikono. Amen. Inua mkono wako juu. Tuseme Bwana Yesu, uchawi huu ni kwa heri.
This witchcraft has come to an end.
Hautokaa tena juu ya familia hii.
Shall not stand again on this family.
Hawatakwama kwenye mifumo ya maisha yao.
They shall not stuck in their lives.
Hatua zao wanazopiga
Every step they are making, they shall prosper.
zikaendelee kwa utukufu wa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.